Siku zote kinachosisimua mfumo wa fahamu kunachokoroga na kuchanganya ubongo unaofikiri. Chochote kinachosisimua mfumo wa fahamu kinaenda kufanya uwezo wa kufikiri kushuka. Kwa hiyo inakuwa unbalancing. Brain inakuwa unbalancing. Kama inapokuwa hivyo, maana yake inashindwa kutoa maamuzi mazuri yenye utulivu. Na usisahau maamuzi yote ya kiungwana yanategemea utulivu wa ubongo. Na ndiyo maana, nisikize vizuri, na ndiyo maana chochote unachokula kinachosisimua mwili kinaenda kuua uwezo wa kufikiri. Ndio maana chai, tumbaku, kahawa, soda hizo za nani hizo za cola, champagne, energy drinker, sijui vitu gani, watoto wanakunywa hivi vijuisi, wanakunywa hayo matakataka, wanakunywa hivyo vyote vina excite mwili, vinasisimua, na anayeshambuliwa ni uwezo wao wa kufikiri. Ukishashambuliwa uwezo wa kufikiri, hypothalamus inaenda kwenye mlima Kilimanjaro. Kwa hiyo habari ya ngono, habari ya kutojizuia inakuwa kidedea. Siku zote anafanya hivyo. Ndio maana Yesu anasema walikula wanakunywa. Ina maana walipokula na kunywa bila utaratibu wa neno la Bwana, wakapiga jeki mwili wao, ukasimuliwa mfumo wa fahamu. Uliposimuliwa mfumo wa fahamu, ukaathiri ustawi wa reasoning, akili. Na kilichoendelea ni maisha ya wanyamapori. Na hicho ndicho pasa kinacholeta madhara yote. Jaribu linaanza linalogusa mwili. Ibilisi huwa anagusa kwanza mwili. Ukishafunguka, akili imefunguka, ameingia. Kishaingia kwenye akili, ameshaenda kwenye moyo. Mlango wa kwanza anaotafuta ufunguke ni kwenye mwili. Ni kwenye mwili. Ni kwenye mwili. Huo tu ukishafunguka, kwisha. Na ndio maana vyote hivyo, hata ukizungumzia juu ya muziki, kwa nini niliwaambia juzi ile ya kwamba